Wanafunzi wawili wa shule ya msingi ya Eshikhoni katika eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, pamoja na shangazi yao wamelazwa katika hospitali moja ya kibinafsi eneo la Shiseri wakipokea matibabu baada ya kuugua ghafla kwa maumivu makali ya tumbo, kuharisha na kupoteza nguvu. Inadaiwa walipatwa na hali hiyo baada ya kula mahindi yanayodaiwa kuibwa kutoka shamba la jirani. Akizungumza kuhusu tukio hilo, shangazi yao na mmoja wa waathiriwa, Margaret Sumba, alisema watoto hao walifika nyumbani wakiwa na mahindi matatu ambayo walidaiwa walikuwa wamechukua kutoka shamba la jirani yao. Alisema kwa muda mfupi baada ya kuyachoma na kuyala, wote walianza kulalamikia maumivu ya tumbo.
Ni mtoto kwenda kuomba kwenda mahindi, anatuambia ameenda kutoa kwa shosho, kumbe ameenda kuiba ya wenyewe. Sasa vile alitoa ya wenyewe, ni mimi mwenye nilianza kuwa mgonjwa usiku. Alafu kesho yake sasa ndio wakakuwa walienda shule Saturday, wakarudi wakiwa wagonjwa. Sasa sijui shida ilikuwa ni gani, na mimi ni auntie yao. Tunaishi, wanaishi ni ango yao. Alikuja na mahindi tatu na nikachoma mahindi, tukakula si wote wanne. Mmoja hakuwa mgonjwa, hakuwa ameenda shule, tukabaki watatu. Ni mimi mwenye nilianza kuumwa tumbo na hara usiku, nao kesho yake pia wakatoka kwa shule wakiwa wagonjwa Saturday. Romo na mimi niko hapa, yenye nalia tu ni tumbo, tumbo ndio yenye inaniuma. Sasa wamenitibu tibu, sasa naona kitu yenye inaniuma tu ni tumbo tu peke yake, lakini zingine zote sisikii.
Kwa mujibu wa familia, licha ya kufikishwa hospitalini na kupewa matibabu, hali yao haikuimarika mara moja, kwani waliendelea kuumwa na tumbo na kuharisha. Hali hiyo iliwalazimu wanafamilia kutafuta msaada wa tiba ya kienyeji kutoka kwa mwenye shamba hilo.
Watu walienda kwa shule wakatoka kama wanahara, na majirani waliwasaidia wakawaosha, wakapelekwa hospitali na mama. Na sasa vile walifika kwa kuona ugonjwa, na mama alikuwa mjamzito, na wakaona wakienda nyumbani mambo inaweza kuwa ambayo wakamkatalia, na watoto wakarudi. Sasa kesho yake Jumanne vile tulienda hapo tena tukapata iko worse, ndio nikapigia kopro wa Eshongo police post, wakakuja, ndio tukapepa watoto wote na papa tukapeleka hospitali huko Senda kwa inaitwa Dora Hospital.
Inadaiwa mwenye shamba alimleta mganga wa kienyeji Mzee Joshua Mrama ambaye aliwapa dawa ya asili. Familia inasema kuwa baada ya kutumia dawa hiyo, wagonjwa wao walianza kuonyesha dalili za kuimarika.
Sasa vile tulifika huko tukatafuta mwalimu mwenye shamba, tukaongea na yeye akakubali kweli alikanga hii shamba, na mwenye kukanga akatuambia tuongee na yeye. Vile tuongee na yeye akatuambia kweli alitengeneza, lakini hakuja saa hiyo. Tukamwambia hata wewe unaongea lakini huoni watoto wenyewe. Ni kweli hakuja. Ndio kesho yake asubuhi akaenda kwa hospitali. Alisema dawa yake haikuangi ya kuharisha ama ya kufura tumbo, yake ya kusimamisha mtu kwa shamba. Na akasema wacha nijaribu nione. Na kweli aliwalambisha hiyo dawa yake.
Mtu mwingine alikuja kwangu akasema tu watu wanaiba mahindi yake. Sasa mimi nikaenda akaniambia niende. Sasa huyo mtu alikuwa analima mahindi yake wanaiba hapo Ishikhoni. Wanaiba shamba lote. Sasa ndio alinifanyia nikaenda nikatengeneza hiyo mahindi. Lakini sasa watoto wengine wakatoka huko wakaenda wakachukua hiyo mahindi, wakafuna mahindi hiyo wakaenda nayo kwa nyumba. Sasa wakakula. Sasa vile walikula wakaanza kuhara. Ndio wakuhara Jumapili waliniambia niende karibu saa 11 niende niwatengeneze wawache kuhara. Sasa ndio nilienda asubuhi nikapata kama wako kwa hospitali, nikawapea dawa wakalamba dawa, na mtu asifanye kuiba vitu vya mtu. Mtu akifanya kazi yake mtu asiibe kitu yake.
Daktari mkuu wa hospitali hiyo Boniface Meja amethibitisha kuwa hali ya wagonjwa hao watatu inaendelea kuimarika na kwamba wanaendelea kupokea matibabu. Amesema huenda wakaruhusiwa kurejea nyumbani wakati wowote iwapo maendeleo yao yataendelea kuwa mazuri.
We received 3 patients from Eshikhoni with the acute diarrhea, acute gastroenteritis, all of them.
Secondary to suspected food poisoning at home. And on admission, they had some dehydration, but they were well oriented. We managed them of acute GE, secondary to food poisoning. We managed to, the hydration status had improved and they are now very okay.
Mamlaka husika hazijatoa taarifa rasmi kuhusu chanzo halisi cha maradhi hayo, huku uchunguzi zaidi ukitarajiwa kubaini kilichosababisha hali hiyo. Brian Ikologoli.